Ya, tunafahamu kwa miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana wa muziki kati ya mafahali wawili wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Alikiba na Diamond Platnumz. Kwa wakati huo wasanii hawa walitambiana kwenye mitandao na kutupiana vijembe media tofauti tofauti za hapa Tanzania. Kwa wakati huo magazeti ya Udaku na Ijumaa yalipamba kwa picha zao ikiwa kama cover katika magazeti. Watu hawa walifanikiwa kuwagawa mashabiki. Diamond Platnumz alikuwa na mashabiki wake, pia Alikiba alikuwa na mashabiki wake. Pia kuna muda Alikiba na Diamond Platnumz walipumzika kutupiana vijembe huko mitandaoni. Hii ilitafsirika na baadhi ya watu kama kwa sasa Alikiba na Diamond Platnumz wamekuwa wameacha utoto. Ni kweli naweza nikasema walikuwa wanajitambua sasa, lakini unaambiwa usimchekee mtu ambaye amewahi kuwa adui yako. Licha ya utu uzima waliokuwa nao, ila vijembe vya hapa na pale bado vilikuwa vinaendelea, na hadi sasa watu hawa bado kati yao kuna vita ya chini kwa chini. Vita imekuwa ya kiutu uzima zaidi. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mkurugenzi wa Wasafi FM na Wasafi Media. Pia Alikiba hivyo hivyo, naye ni bosi wa Crown FM na Crown Media. Vita imehamia kwenye media sasa, huku Alikiba ikidaiwa katika kituo chake cha redio bado kinahitaji watangazaji, huku ikisemekana kuwa Alikiba anawavivia baadhi ya watangazaji wa Wasafi FM awapandishie mishahara mara mbili ili watoke Wasafi FM na waende katika redio yake ambayo ni Crown FM. Tumeona kwa siku kadhaa Alikiba amemchomoa Hans Rafael ambaye alikuwa Wasafi, na utakumbuka majuzi tu mwanadada Diva the Boss aliaga kuondoka Wasafi FM. Hii issue unaambiwa ilibidi Diva aende Crown FM, ila unaambiwa Diamond Platnumz aliongeza dau kwa Diva na Diva akaendelea kubaki hapo Wasafi FM. So kwa habari za chini chini tunasikia kuwa Alikiba kuna watangazaji wa Wasafi anawavizia na ameshaweka dau la kutosha kwao, hivyo hatujui itakuwaje, ila Diamond hatujui atarusha pigo gani kwa Alikiba. Alikiba ameshaanza mashambulizi, so tumsubiri Diamond Platnumz atarusha pigo gani kwa Alikiba. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila usiache kusubscribe ili wakati mwingine uwe karibu na sisi yeah.